Wewe kijana. Habari yako bwana?
Safi, safi, sema.
Wema. Sasa mimi bwana nilikuwa naulizia hii familia ya kina Matimbwa.
Naam, naam.
Maana nimeambiwa ukifika mtaa huu tu sio kona kona nyingi nakuwa nimefika.
Matimbwa yupi unamzungumzia?
Si hao kina Matimbwa Amani, baba yao marehemu tulomzika Rufiji.
Ah, Matimbwa Amani. Ah, sawa. Twende nikupeleke au nikuelekeze?
Basi itakuwa vizuri.
Eh? Basi twende.
Hawa watoto mimi wakwa zangu kabisa. Lakini wakwa zangu wao wakiwaambia jamani mimi nakuja. Sasa mbona nyumba
Haujapotea bwana.
mwenyewe sijui hapa.
Karibu bwana. Umefika bwana.
We Sabrina. We Sabrina.
Dapi! We Sabrina, kuna nini tena unataka kunitoa leo mtoto mwenzako vipi?
Dapi, babu yako kaja.
Babu gani mzizi? Wewe umekuwa na ndazimu ni babu anatoka wapi?
Dapi, si yule babu alifiji yule mchawi, yani sifika kijiji kizima mchawi kaja, si nataka pajuaje Dapi.
Ukajuaje huko? Mtoto mwenzako nani?
Babu yako kaja tu.
Wewe umekuwa ndazimu, babu anatoka wapi?
Yule mwandawazimu nini?
Mimi mwenyewe ndo nabaki kushangaa.
Sasa kinachomkimbiza kitu gani? Wewe bwana, mimi nashukuru. Mimi nimefika.
Ndio.
Wewe kama unaendelea na safari yako ndugu yangu, Mwenyezi Mungu aendelee kukuongoza.
Yaani kizuri zaidi mimi mwenyewe nimefika. Nipo hapa.
Wewe humu kwako?
Au humo humo ndo kwangu.
Eh?
Eh.
Eh bwana, wewe mimi nimekupitisha kama mjukuu wako.
Eh. Ndio, ndio.
Sawa sawa?
Sawa.
Eh, mimi nimekupitisha.
Sawa. Mm.
Sawa sawa? Mimi hawa nao, wewe mwacha jikimbize kimbize.
Hamna.
Si ananiogopa?
Mm. Eh.
Maana siku zote nikisema nakuja mjini, wewe babu cheje, kila mtu mimi nina shughuli sina mambo yangu mengi. Sasa mimi leo ndo nimewatilia kweli sasa. Nao hawa watasema.
Basi hamna shida babu.
Basi haina shida. Wewe Sabrina wewe.
Hamna shida.
Sabrina!
Twende Dapi ukamuone.
Wale babu wa vijijini ndio wale wanga nimekuambia wale.
Haya, kinachowakimbiza kitu gani?
Nilienda kuta Dapi.
Mimi ndo nishafika hivi, nataka chai kwanza. Natamba kipundavu. Nataka chai.
Sasa babu nakuja.
Basi babu karibu ukae. Sasa chai ndo unabwaka, yani muda wote unabwaka chai chai babu umesimama kabegi babu.
Mmeshindwa kunipokea, ngoja niingize mwenyewe begi langu.
Ah babu.
Subiri kwanza babu, kwanza unakuja bila taarifa hapa hiyo chai unafikiri nani?
Ah, naweka kwanza begi langu.
Unaona?
Ngoja kwanza.
Babu subiri tukupokee kama begi, subiri.
Kwani babu umepokewa? Subiri kwanza.
Kwani babu vipi?
Haya, nataka chai mimi.
Haya, kaa. Kaa kwanza hapa.
Nataka chai. Watoto mnakuwa wakaidi kama kitu gani bwana? Siku zote mimi naongea nataka kuja Dar es Salaam, nataka kuja Dar es Salaam. Mimi niangalie miti mpaka lini? Eh?
Huyu ndo babu yako, yeye ndio kwa anakudisiaga enzi zile.
Niangalie miti mpaka lini? Ah, ndio nishafika, nataka chai sasa.
Chai ndio hiyo.
Sabrina, utu uzima nilokuwa naumiwa kuniletea mandazi manne.
Babu, sababu shaanza mambo yako. Chai ndio hiyo.
We Sabrina, mimi mtu mzima sio kuniletea mimi mandazi manne. Mimi kuniletea mandazi manne mimi?
Kwanza babu, kwanza mkuja bila taarifa. Pili, hayo mandazi manne yetu tumekustiri. Umeitwa.
Wewe, yaani mimi ujaji wangu wa kutoa taarifa sio tatizo kuniletea mimi mandazi manne. Mimi mtu mzima, wewe mtoto wa nani?
Hata kama babu mjini mipango. Si unanielewa, mgeni njoo mwenyeji apone. Sasa nashangaa mgeni umekuja na njia zako.
Wewe mimi siwezi kula mandazi manne bwana, niongeze bwana. Kwanza hapa ilibidi ipatikane hata supu hapa. Mimi nimekuja leo Dar es Salaam nataka nitoe shavu na mimi.
Bwana eh. Utajua mwenyewe ukitaka.
Wewe usiniambie hivyo. Sabrina, mimi siwezi kula mandazi manne. Mimi nimekuja mjini natakiwa nitambe na mimi nitoe shavu mje babu yenu. Si unaelewa vizuri? Mimi sitaki masiala bwana, mambo kama hayo mimi sitaki bwana. Mimi nakula mandazi manne. Haya mandazi manne mimi nakula nini sasa? Mimi nimetoka shamba nimekaa kimanzi sana kwenye gari nusu saa nzima. Eh? Kweli mimi nakula mandazi manne? Sasa nasemaje? Humu ndani kazi mnayo. Mimi mandazi manne. Ngoja lakini. Mwaga. Eh, mimi mandazi manne. Ah, mimi nakula limradi tu. Wewe kijana. Hebu njoo.
Shikamoo.
Wewe kijana mshenzi sana wewe. Tena adabu huna hata kidogo. Wewe uwezekano unafungua mlango unanipita hapa sasa hivi unarudi ndio mishikamo yako. Haya, naomba nikuulize, hayo maji unaenda nayo wapi?
Mzee, sina chooni maji haya.
Nimekuuliza hivi, chooni unaenda kufanya nini?
Nenda chooni.
Chooni kufanya nini?
Eh, jamani. Chooni watu wanaenda kufanya nini kwani chooni?
Ah, nieleze chooni unaenda kufanya shughuli gani na hayo maji?
Ah, we mzee, huyu mzee kwani anatokea wapi asubuhi asubuhi wewe unaanza kuvurugana asubuhi asubuhi?
Wewe kijana, wewe nisikilize. Wewe unamjua mwenye nyumba hii nani?
Mume wangu, kwani kuna nini? Mbona sikia makelele asubuhi yote?
Huyu mzee asubuhi asubuhi ana sijui anatokea wapi, anakaa hapa sijui nini anauliza maswali mengi.
Unajua mwenye nyumba hii nani mpaka unataka kwenda kule chooni?
Mzee nani?
Mimi simjui. Wewe.
We kama nani uniulize mimi hii nyumba we nani?
Kama mpangaji wa humu ndani.
Ah, sasa mimi naongea hapa kama baba mwenye nyumba. Kama hujawahi kuniona ndo mimi. Upe kama papai. Hem, toka hapa. Na we bwa mdogo. Kule chooni naanza utaratibu mpya. Sawa sawa. Naanza taratibu zangu mpya kule chooni. Unanielewa vizuri?
Taratibu gani?
Taratibu kule lazima zifuatwe. Mimi nimekuja. Unanielewa? Kabla ya kuingia chooni kule unakuja kwanza kuniambia mimi. Gonga mlango wangu niambie, babu mimi naenda kujisaidia haja kubwa. Babu mimi naenda kujisaidia haja ndogo. Sio natoka tu kulupu kulupu naenda kule.
Kuanzia lini tena?
Ndio kuanzia leo tunaanza hii. Ole wenu nimkuta mtu ananyoosha katoka kule chumba chake anaongoza chooni. Jamani, kazi mnayo. Mimi ndo nishafika hapa. Mimi ndo babu mgeni. Yaani mimi ndo babu mgeni nimekuja kukiwasha hapa. Mwanda wazimu wewe. Sawa sawa. Sasa nakutaka uone jichukulia majukumu unaenda kujisaidia. Alafu ndo utaponijua kama mimi nani. Unanielewa? Unanielewa? Takuzaba kibao.
Karibu.
Asante. Maana mzani tumeingiliwa balaa.
Na nini tena?
Mzee wetu mmoja kafufuka, maana tuseme kafufuka au tusemaje? Kafufuka, katoka huko Rufiji. Kaja yule babu nakwambia mkali kama kala pilipili. Na lile begi sikaja na majini yake. Babu huyo ana sheria. Hivyo nakutaarifu mapema ukimwona usishangae.
Ugali wenyewe tunakula saa 4 siku hizi.
Kulala saa 12 kama kuku. Chooni kwenda kwa mahesabu. Yaani anahesabu trip umeenda mara ngapi?
Nyie, yule babu sijui hata ukoje. Mimi mwenyewe asubuhi katoka kugombana na mume wangu leo. Yaani kaja leo anajifanya sheria mzima za humu ndani anazijua yeye. Hamna kwenda chooni mpaka umwambie, hamna kufanya hivi mpaka umwambie. Mimi mwenyewe nishachoka. Naambia mume wangu kodi ikiisha bora tu tuhame humu ndani.
Wewe hata ukitaka kuhama leo mama, leo hama. Sawa? Wewe hata ukitaka kuhama leo, ita gari, chukua vyombo vyako nenda. Wewe utakuleta uzuri bwana katika nyumba za watu. Mimi mwenyewe umenichacha, tabia zako chafu, adabu huna. Ebo.
Yaani utaishia kula hizi. Unaona hizi? Si unafukuza wapangaji? Unafukuza wapangaji.
Kwendeni zenu huko. Ah! Eh! No. Hizi mbilimbi za mjini sio kama za shamba. Eh! Haya, njoo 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 njoo. Wewe nyie. Haya njoo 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 njoo. Wewe njoo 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 njoo.
Kuna nini tena mzee? Mbona tunaitana asubuhi asubuhi?
Wewe kelele kwanza. Wewe unaongea kama nani?
Mimi mpangaji.
Sasa umeitwa, sikiliza kwanza wito ulichoitiwa. Unaongea wewe unanifahamu mimi?
Hiyo haijalishi.
Wewe. Haya niambieni. Wewe kwanza wewe ndo nakufahamu sana. Haya kwa sababu gani mnalala jinsia moja nyinyi wote mnalala chumba kimoja? Na huyu bwana anaamka na kanga, wewe uko tumbo wazi. Haya mnamaanisha nini sasa?
Babu, mimi tumetoka tumo tunaishi si wawili.
Wewe kwa nini muishi wanaume kwa wanaume? Mambo hayo uliona wapi? Nyinyi ndio mnaofanya hapa mivua isinyeshe. Mimi toka nifike Dar es Salaam leo na siku tatu.
Babu sasa unatutusi sasa. Hapo unatutusi.
Huyu ana familia yake sikazaliwa huyu.
Sisi wote ndugu na ndio maana unatuona tupo wote.
Kwani mzee vipi?
Wewe kama nani kwanza unaniuliza mimi hivi?
Mimi mpangaji.
Mpangaji?
Eh.
Sasa mimi ndo mwenye nyumba. Wewe bwana, kwa ajili gani mnalala jinsia moja? Eh? Hivi adabu hii mmeiona wapi nyinyi? Nyinyi mbona watu wa Dar es Salaam mnajiendekeza akili?
Huyu ndugu yangu, huyu ndugu yangu. Sisi unavyotuona sisi ndugu.
Sasa huyu na wazazi wake, kwa nini alale ndani?
Tunaishi.
Kwa nini ulale naye wewe? Wewe bwana ondoka bwana.
Kwani wewe mzee vipi? Wewe mzee vipi kwani?
Wewe umeondoka wewe. Wewe ndani kwanza leo unakaa wewe peke yako wewe. Wewe bwana ondoka. Ondoka bwana. Wewe bwana mgeni suruali ondoke bwana.
Huyu babu.
Mnalalaje wawili ndani? Ndio mnatufanya sisi mvua isinyeshe. Kwa sababu gani inakuwa hivyo? Wewe bwana ondoke. Ala. Ndio vijana mnakuwa shenzi shenzi bwana kwa sababu gani? Mtu anatoka na kikanga eti mna mwenzie. Nyinyi mna akili vizuri nyinyi. Mtoleo begi niondoke mimi. Aondoke huyu. Hebu lete. Wewe, nataka uondoke sasa hivi, sitaki kukuona kwenye nyumba, tutatame mikosi sisi. Unaelewa? Aya nenda. Fanya haraka. Toka, toka. Toka. Nenda bwana. Aye.
Kuna nini tena kaka, mbona asubuhi asubuhi?
Samahani sana na kuomba. Tena nakuomba sana. Huyu babu yenu toka amefika hapa ni kituko, ni balaa tupu. Ameshamtimua ndugu yangu hapa asubuhi.
Eh?
Kantimua ndugu yangu hapa asubuhi.
Anaambia ondoke, kwa nini mmepanga watu? Muda anakuja kupanga, si nikwambia tupo wawili na siku zote tunaishi wawili, tunaishi wawili huko. Kwa nini aje kusema sijui nyinyi wawili mtalalaje humu wote wanaume watupu mnalalaje ndani chumba kimoja?
Sasa kakangu nimekuelewa. Sikia sasa. Wewe mchukue ndugu yako rudi naye ndani.
Sasa mimi nasemaje dadangu? Hii nyumba inaonekana mimi ishanishinda. Kama vipi nifanyeni mpango wa hela yangu? Unaona? Mimi nikapange sehemu nyingine popote pale.
Sawa.
Afu Dapi,
Nisamee mimi, mchukue ndugu yako rudi naye ndani.
Ah, mimi bwana nishakwambia huyu babu yenu huyu bwana, mwangalieni bwana. Mimi naondoka bwana. Ndugu yangu hapa atarudi hapa.
Nisamee, mrudishe.
Dapi. Tangu muda nilikwambia huyu mzee kaingia humu ndani tumemkaribisha nyoka.
Subiri kwanza.
Yaani huyu ni wa kumfuata, tusimuogope, tumfuate.
Babu, yaani umejirelax tu, hauna hata shida yoyote ile. Unajua ulichokifanya wewe?
Sasa nijua mimi malaika.
Hivi babu, nikwambia mara ngapi unielewe babu? Mbona kwa hivyo lakini wewe?
We, njoo taratibu.
Dapi, Dapi, we Dapi. Kwa nini unaongea na nini? Yaani huyu ni tumtimu we.
Nimesema hivi kwanza sasa hivi
Ondoka.
Wao
ondoka.
Hatukutaki humu ndani babu,
unitimua wewe?
Nimesema uondoke hapa.
tunaomba ondoka.
Mimi mnitimua nyinyi?
Ondoka.
Ondoka babu, hatukutaki.
Nimechoka babu, mambo yako nimeyachoka.
Msilete maswala kipuuzi mimi. Yaani mmechukuzana, mmeshajazana upumbavu, eti mimi niondoke. Kama nani nyinyi mnifukuze kwenye nyumba hii?
Nimesema uondoke, nimechoka babu. Nimechoka.
Ondoka bwana, hatukutaki. Kwanza mtu mzima kazi ya matusi
Wewe, shika adabu yako. Mimi nina matusi.
Yaani kila saa wewe.
una matusi ndio, ondoka. Hatukutaki babu, toka.
Kila saa wewe tu babu, kila saa wewe tu.
Tumekuchoka. Kwani unatunyanyasa lakini?
Sasa wewe
Unanivunjia heshima babu, ondoka, nimekuchoka.
pi. Wewe siku hizi ushakuwa, siku hizi unani. Hebu rudia tena hiyo kauli.
Nimechoka. Ondoka.
Hebu rudia tena.
Ondoka babu, nimekuchoka.
Sasa ili nikuonesheni kama mimi ndo babu mgeni na nimefika na hapa ndio nishakuwa mwenyeji.
Babu.
Mtatafuta kwa kulala kwanza leo kichumba cha kwangu mimi.
Jamani babu.
Nyinyi mnataka mimi, nyinyi ndo mnaondoka.
Babu, nakuomba usifanye hivyo babu.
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 Katafuteni chumba cha kulala.
Babu yangu babu.
Tafuteni nyumba ya kulala.